Kukuongoza, kukuridhisha kile ambacho unakitaka wewe kitokee. Na hata kama unataka kuolewa, basi yule mzinifu atakuoa, lakini nyote wawili mko katika lile pango, mmefungwa. Basi bwana akanambia, Sharifa, hadi ni deni, usipoacha zina kile kiwiliwili pale hakitatoka aslani abadani mpaka kufa kwako, kwa sababu ukisikia kutubu toba ya kweli, basi ina maana kwamba ukubali hiyo mitihani inayokukuta. Yule bwana mzinifu mwenzako, ile pesa aliyoichukua ndio kaileta kuomba kwamba wewe upitie wakati mgumu ili yeye apate kukurudia tena. Yule kwa sababu ni mzinifu mwenzako yule pale, nikaoneshwa naye mwili wake yule mzinifu mwenzako yule pale, ndio maana mkawa pati moja, movie ya Double Impact. Ala ewa, ikaanza process mimi ya kutolewa kwenye kile kifungo kizito nilichokuwa nimefungwa pale, kinachosemekana kilikuwa kifungo cha zinaa. Watanzania nikaambiwa nifanye ibada. Ibada hiyo ndio itakayoniokoa kuleta wepesi kutoka pale nilipokuwa nimewekwa. Nikapewa masharti ya kukaa kitako chini, kubeba msahafu, kulia na Mola wangu kibla mpaka kile kiwiliwili kisamehewe kitoke pale kilipofungwa. Ndo yale maneno mnoambiwa, mkitubu toba ya kweli basi Allah anawasamehe. Ni kwamba anatoka mtu anakutoa katika lile pango ambalo ulikwenda ukaekwa. Lile pango kutoka, ndugu yangu, mpaka uache maasi. Ndugu yangu, nkazianza ibada za usiku usiku, na wehuka mitandaoni, nyuma pazia, nalia na kibla. Mitihani ikaanza ya kifedha, mitihani ikaanza ya kila aina, ili nipate nirudi tena katika lile sakata pale nisitoke. Yule mtu alonisimamia kila akija ananiambia, no, usirudi nyuma, utanifelisha, utani let down, kwa sababu tunataka tutoe ule mwili ule, hautoki kirahisi ule kama hujatumia neno la Mola wako. Taja neno la Allah ndio utatoka pale. Unafikiri kifungo kile cha masiara, umeona mziki ule, umeuzwa wewe na matajiri wakubwa wakubwa wamekuuza. Kwa hiyo umewekwa pale lock yako ngumu sana kutoka pale. Usipofanya hichi ninachokuambia pale huwezi kutoka. Watanzania, nkaanza ibada zile, nalia nkigaragara, nkaingia mpaka kwenye vitanda na garagara, naingia mpaka kwenye makabati na garagara. Watanzania, sometimes nanyoka kama rula, nalia na garagara, kila nkirudi usiku na kwenda pelekwa, naona kana bado ule mwili wangu uko pale. Nikaambiwa zidisha ibada, mwili utoke. Nikazidisha, kazidisha. Watanzania, mi Ramadhani uniambii kitu. Siku moja nikauona ule mwili wangu sasa unaanza kutafuta mlango, unaangalia mlango hivi. Nikanamwambia ule mtu, angalia kile kiwiliwili changu kinatafuta mlango. Anambia sasa tunatafuta njia ya kutoka sasa. Akatokea mtoto mdogo akaniita, auntie come, kwa kizungu. Nikamfuata ule mtoto, follow me, nikamfollow. Akaanza kunipeleka yule mtoto, ananipeleka yule mtoto, kufika pahali yule mtoto sikumuona tena. Kumbe huku nyuma niliacha kusali, nikaacha ile ibada, kama uzito uliniingia. Nikafika sehemu sasa, nikata yule mtoto simuoni, lakini kuna darkness. Akarudi yule mtu akanambia, koleza ibada, dalili nzuri inaonekana, umefikia half, endelea. Unanijia uzito, lakini ibada naifanya. Kaanza tena kuifanya ile ibada kwa nguvu zote. Akatokea tena mtoto yule yule, auntie come, ananiambia follow me kwa kizungu. Nikawa namfuata yule mtoto, namfuata, tunakwenda tunakwenda tunakwenda, tunafika mahali papo yule mtoto kanipotea. Kumbe huku niliacha ibada. Nikasema mbona naona vitu hivi alafu vinapotea huku tayari ibada. Unajua niliacha vipi? Siku nikipata ile period. Nikawa sasa nataka nitoke sasa pale sasa, ikanijia hamu sasa nataka nimalizie teshia vipi. Narudi naanza kurudisha movement yangu ya kuanza tena ujinga, lakini zina sikuikaribia tena.
Lakini kuna vitu nikaanza na sometimes kipindi cha sala kinanipita, sometimes napotezea na dharau. Kumbe pale ndo ukastaki ule mwili wangu pale. Nikamuuliza ule mtu akaja tena, vipi? Akanambia unaonekana unaipotezea ibada, endelea kusali, endelea utatoka, kwa sababu tushafikia hatua nzuri, lakini una let down. Okay, nikaianza tena ibada. Kaanza ibada, nikaanza ibada. Siku akatokea mtu kama kichaa hivi, mwenda wazimu. Pop, katokea mbele yangu ile mwenda wazimu. Kaambia vipi? Nikaa namwambia natafuta njia, nataka kutoka, lakini naona kila nikitaka kutoka sijui mlango uko wapi, njia naona niko kwenye pango, lile pango lilikuwa kubwa hatari. Akanambia njoo, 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 njoo. Akanambia sehemu ile pale, ile pita pale, bubu, ukipita mbele huko kuna kitu utakikuta, ananielekeza sasa yeye. Wewe nenda follow ninavyokuambia mimi. Nikaingia ile eneo, nikapita, nakwenda, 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 pap, nikanasa sehemu kuna shimo kubwa. Sasa nipande juu kwenye lile shimo, kuna daraja mbele, nilipande lile daraja. Nitalipandaje daraja lile? Pap, nikaishia pale kwenye lile shimo, mbele kuna daraja na lile daraja natakiwa nilipande. Nikaacha ibada. Nikawa nasali sometime napotezea, naacha, naenda, mimi niko tu. Nikakaa siku moja, mambo yakaanza tena kufikichana. Mambo yakaanza kunizonga, mambo naona tafrani, naanza kukopa sasa. Nikaanza kuingia kwenye mikopo sasa, kila mtu namkopa, nitumie dola 100, nitumie dola 50, leo nitumie chakula, leo nitumie hichi. Akaja yule mtu anayependa kuja kunitembelea. Kipindi hicho yule bibi haji tena ile Jumatano pale kazini, mpaka na misi, sina namba yake. Pap, akatokea yule mtu, nikamwambia vipi, na shida, mambo yamenikana lia sasa. Akanambia tulikuwa tunakaribia pale kutoka, lakini umeniangusha, unaniangusha. Yani kuna muda yani unaacha ibada, sasa unatakiwa ibada, ibada mpaka pale utoke. Ile sasa situation nzito ile kutoka ile situation nzito sana. Hii mitihani ya maradhi unayoipata, kuumwa, ukaenda hospitali huonekani una kitu, unasema umerogwa, hujarogwa Sharifa. Zina hiyo ndo inavyoadhibu watu eh? Usije ukenda kwa mganga. Sasa ukitoka kwenye zina unakwenda kwenye shirki, utaniangusha. Simama hapo hapo uliposimama, usiniangushe. Tumefikia hatua sasa, we unakaribia kutoka pale. Sasa alivyoniambia vile, mimi kama roho yangu ikaitaki tena, nikawa hata sishughuliki tena na ile ibada. Nikaa nasali, lakini nasali ile kama bismillahirrahmanirrahim na kazini. Kumbe tayari kule anaambiwa kuna mmoja akashatoka na hajulikani aliko. Sasa kwenye ile jela mimi natafutwa sasa, niko wapi? Kiwiliwili changu hakionekani tena. Ndo mimi sasa kuacha ile ibada nikaidharau. Kumbe sasa wale wanausaka mwili wangu waurudishe tena pale. Sasa tayari mazonge akanianza, nianza kujisikia tafrani, naanza kujisikia nakwambia mtihani mitupu. Kumbe tayari huku mimi nishastopisha kila kitu, naendelea na 50 zangu, nawehuka, navaa mawigi yangu, naweuka. Yule bibi akatokea pale kazini, yuko wapi Sharifa? Kaambwa yuko break. Akanisubiri mpaka break nikamaliza. Zama siku tele nzuri, ulikuwa wapi? Mbona sikukuona kitambo? Alienda vacation na cruise, nilikuwa siko hapa Marekani. Anyway, vipi mambo yako yanaendeleaje? Ngamba mambo yangu sasa hivi ni magumu vibaya sana, bora ulivyotokea. Pesa ya kula sina. Akanambia hii hapa, kanunue chakula ule. Okay, vipi yule bwana? Nikamwambia yule bwana sasa kumuona, tushamalizana mimi na yule bwana, usiniletee habari za yule bwana sasa, tuzungumze mambo mengine. Okay. Akacheka yule bibi, akapiga makofi. Ah, well done. Akanambia anyway, you yani umejaribu. Anyway, tutamalizia hii. Nini akanambia?